Mombasani huko tunasemanga kwamba wako na urogi sana na wako na zile mambo za ushetani ushetani. Okay, karibuni karibuni sana tena, karibuni kwa AwillohYooh The Untold Truth. Umekaribishwa kuwa mgeni, ukiwa mgeni wa kwanza ama ukiwa mtu wetu wa kawaida, ukiwa watu wangu wa nguvu, unaona watazamaji. Nawapenda sana, karibuni kwa AwillohYooh. Basi hapa tunatazama hii jambo imetokea huku Kilifi. Upo kwa sasa ushaijua, ushaiona, unaona. Lakini kama Untold Truth tunasema wacha tujue ukweli kama kuna ukweli hapa, unaona. Kwa hii jambo hapa ukijaribu kuangalia, tunajaribu kuangalia kama kuna ukweli kwa hakika. Bado hatuna hakika kwamba hii jambo yenye tuliona hapo jana Kilifi huko kama ilikuwa ni jambo la busara, jambo la ukweli, unaona. Tukiona basi tukiangalia hiyo video vizuri na hizo pictures tunaona kwa mtandao, basi mtu anaweza sema kwa umbali kwamba inaonekana kwa ukweli. Unajua Kenya basi sisi hivi basi tunasemanga kila kitu ni Photoshop, unaona, ni teknolojia. Lakini ukijaribu kuangalia kwa undani sana, unaangalia unapata ya kwamba hii kitu si teknolojia, ni kitu ambacho inaonekana ni ya ukweli kabisa. Ni jambo ambalo lilitendeka pale Kilifi, unaona. But lakini tukirudi nyuma kidogo tunasema wale wenye wanaishi huko baharini huko Kilifi na Coast huko Mombasani huko, tunasemanga kwamba wako na urogi sana na wako na zile mambo za ushetani ushetani. Basi kuweka mtu akubali kwamba hii kitu ilikuwa ni jambo la ukweli, bado unapata ni ngumu sana kuweka watu wakubali mambo kama haya, kwa sababu mambo kama haya tunaonanga kwa video, kwa ma movies ndio tumeweza kuona mambo kama haya, unaona. So inafika hii mahali tunasema kitu kama hii inaweza kuwa inafanyika kwa dunia ya sasa. Okay, mtazamaji, basi unaweza tuma ujumbe pale, unaona, ujumbe pale ili tujue kama hizi vitu kama hizi bado zipo na bado ipo. Unaona, tukirudi kwa Biblia pia tunapata ya kwamba vitu kama hizi ziliandikwa, basi zitakuja nyakati za mwisho. Unaona, nyakati za mwisho ndo tutaona vitu kama hizi. Basi tunajiuliza kwamba imefika nyakati za mwisho ama bado tunakaribia nyakati za mwisho, ama hizi ni zile dalili za nyakati za mwisho, unaona, ama bado ilikuwa ni zile ushetani, zile urogi za kijijini mtu alikuwa anajaribu kufanya basi kafeli, unaona. Maswali kama haya lazima ujiulize kwa umbali sana, lazima ukae chini ujiulize vitu kama hizi zipo kweli? Basi tuwaona basi zipo na zipo na zipo na sisi, unaona. Tukijaribu kuangalia kwa umbali sana, unaona, unaweza dhani mtu kalikuwa kameenda kujivinjari, kanapiga picha zake pale, kanafanya vituko zake, unaona. Unaona Kenya tunapenda kufanya vituko zetu kutrendi, but ukijaribu kuangalia video kwa undani sana, unapata kwamba hii haikuwa na ile jambo ya ustarehe, ilikuwa ni kitu ya ukweli. But sasa Kenya inatupea ile I don't know venye naweza describe, but tunaogopa sana, tunajiuliza kuna swali kuu hapa na swali kuu hapa. Unapata kwamba anakaa ni mwanamke kweli, unaona pale ukiangalia kichwa amesongwa kweli kweli, amesongwa kichwa, amesongwa, ako na nywele hapo refu, unaona. Ukiangalia kifua, kifua ni cha mwanaume cause sioni matiti pale. Ukiangalia vizuri huwezi katazama nyonyo pale, unaona. Unaona ni kama ni hakuna matiti kabisa, unaona. Ukijaribu kuelekea chini unapata sasa chini mguu chake ni cha, unaona ni mguu ni ya samaki basi, unaona. Lakini sasa swali tunajiuliza kwamba kwani huko kwa maji kwamba siku hizi kuna kuanga na saluni, unaona. Unaona, ama huko pia siku hizi wamejenga kinyozi, kuna kuanga na mabarbers huko, unaona. Masalonist wanakuanga huko majini wanatengeneza nywele, cause ukiangalia nywele amerembeshwa kweli kweli, unaona. Hapa ndio inaweka hii bado tujiulize swali kama haya kwamba hii kitu ilikuwa ni ukweli ama. Lakini tukiangalia unaona video ilishikwa na watu, unaona, ilishikwa na watu. Tukijaribu kuangalia watu wako hapo kando kando. Hebu tazama hiyo video, tazama video. Ukijaribu kutazama video vizuri unaangalia Kwamba watu walikuwa pale, unaona, watu walikuwa pale kando baharini, unaona. So bado inatuonyesha kwamba bado hii kitu inakaa ni ya ukweli, haikawi ni ya uongo, bado inakaa ni ya ukweli, unaona. But sasa tunajaribu kujiuliza kwamba tunaelekea wapi, ni nyakati ya mwisho. Basi ndio maana nakwambia mtazamaji wa AwillohYooh Untold Truth, tuma ujumbe pale ukisema unafikiria nini kwa hii jambo, unafikiria nini kwamba hizi ni vitu gani, inatuonyesha nini, ni dalili gani inatuonyesha. Basi mimi nitaona nitawaacha na pale, lakini swali langu kuu ni kwamba hii the first time tumeona hii kitu Kenya, unaona. Mimi sijawahi sikia, nasikianga kwa movie, naziona kwa movie but sijaisikia. Basi hivi majuzi tumeiona sasa, unaona. Basi sasa swali yangu kuu ni kwamba kuna saluni pale ndani ya maji, unaona, wanakuanga na mashini pale na mapisi wanashuka watu pale. Hiyo ndio swali yangu kuu na kuacha nayo mtazamaji wangu wa AwillohYooh. Continue subscribing, share video yangu, like video yangu na ucomment pale. Drop your comment, your comment yako ndio inakuanga muhimu kwetu, unaona. You are amazing, amazing soul to the whole family of Untold Truth. Kama kawaida, continue streaming, continue sharing, continue liking, unaona. Kama kawaida, tuko hapa tuwape ujumbe, ujumbe kamili, ni ujumbe la ukweli, unaona. Sisi kama Untold Truth tutakupea ujumbe na ujumbe ya ukweli. Jina langu kamili ni AwillohYooh, Engineer AwillohYooh, na channel ni AwillohYooh and program no here is Untold Truth. Continue subscribing. Tunasemanga kama ida yetu, tunasemanga you are amazing and the same time you are important.